Maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa ndipo kongamano kubwa kabisa la wanahabari wa mitandaoni kupitia jukwaa lao la JUMIKITA kwa kushirikiana na shirikisho la wanafunzi TAHLISO, ndipo ambapo kongamano kubwa kabisa linafanyika hii leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ukiangalia ni mandhari haya ya chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam ambapo kongamano hili linakwenda kufanyika. Ni kongamano kubwa kabisa ambalo linakwenda na mjadala kuhusiana na miaka mitatu tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanahabari wa mitandaoni JUMIKITA, lakini pia miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, bila kusahau maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kwa mwaka huu 2024 ambayo yanafanywa na wanahabari hawa wa mitandaoni nchini Tanzania. Nikukumbushe tu maadhimisho hayo huwa yanafanyika kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 5, lakini kwa JUMIKITA basi yanafanyika hii leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2024. Naitwa GB Puzzle kutoka BMG Online TV. Mimi ni miongoni mwa wanahabari ambao kwa muda sasa nimekuwa nikifanya kazi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini nikufahamishe tu kwamba mimi ndiye katibu wa JUMIKITA kanda ya Ziwa na mwenyekiti wangu ni Kadama Malunde, na kitaifa mwenyekiti wetu wa JUMIKITA ni Shaban Matwebwe. Kwa pamoja basi, kwa kushirikiana na viongozi wengine na wadau wengine, wameleta jukwaa hili la JUMIKITA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahabari wa mitandaoni tunakuwa pamoja na tunasukuma ajenda ya maendeleo yetu kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ajenda ya pamoja kulinda maslahi ya wanahabari wa mitandaoni nchini Tanzania. Sasa kwa sababu bado nimefika hapa, nitakuonesha kwanza kwa huku nje kabla ya kuelekea ndani, ambapo kongamano hili mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Nitakukutanisha na baadhi ya wanahabari wa mitandaoni, halafu tutasikia kwa kipindi chote ambacho wamekuwa wakifanya shughuli hii, pengine wana jambo gani la kuzungumza tukiwa tunaelekea ndani kwenye kongamano hili. Bwana, habari za asubuhi. Mtazamaji wa BMG angependa kufahamu jina lako, unatoka wapi, na tusikie maandalizi yako yakoje, hamasa ikoje kuelekea kongamano hili la wanahabari za mitandaoni hapa Tanzania.
Kwa jina naitwa Joseph Moisango, natokea mkoa wa Mbeya, ni mmiliki wa Mbeya Yetu Online TV. Kwa ujumla nimejiandaa katika kongamano hili, manake ndio letu, hamna kongamano jingine kama hili. Hili tumelipokea vizuri, nadhani maoni yetu tutaotoa ndio yatatupelekea mwelekeo huko mbele, kwa sababu bwana online tunaonekana kama tunacheza cheza vile, lakini sasa tunataka tutambue kwamba sisi ni akina nani na tunafanya kazi gani na taifa linatutegemea.
Mabadiliko ya teknolojia kwa kweli sio kitu cha kupuuza. Watu wanachukulia poa sana mitandao ya kijamii, wanadhani kwamba sio eneo ambalo linaweza likaleta tija katika jamii. Mwanzo tulianza wakati teknolojia inaingia Tanzania, watu wa kwanza kwanza kuingia miaka ya 90. Leo tuko 2024. Tulikotoka mzee wangu ndiko tuliko sasa kweli.
Ni tofauti kubwa sana. Sasa hivi kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Manake sasa hivi kila mmoja anatumia simu yake kupata habari. Unajua mpaka raia wa kawaida ambaye sio mwandishi wa habari naye amekuwa mwandishi wa habari, kwa sababu anaweza kutuma kapicha tu kokote ambako kakatusaidia hata sisi waandishi wa habari kuingia kwanza kuifuatilia habari na kuiweka vizuri, jamii ikaelewa kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo teknolojia inapiga hatua na inazidi kupiga hatua siku hadi siku. Maana sasa hata kamera hizi kubwa tunaacha, tunatumia tu simu, unamaliza mambo yote na taarifa inafika. Ile ya kusema kusubiri saa 2 usikilize taarifa habari sio katika chombo vikubwa nini, ile sasa hivi imekwisha. Yani wale wanaonyesha vile vilivyopita, kisi tunaenda moja kwa moja.
Na ukiangalia sasa hivi hata tunasema old media zinaanza sasa kuhama kuja huku new media, kwa maana na zenyewe sasa zinahamishia maudhui yake kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio hivyo, kwa sababu wameona ile kasi inayokwenda kwa mitandao ya kijamii ni kubwa zaidi. Sasa wakibaki huko wataachwa nyuma, kwa hiyo inabidi nao waingie sasa, tuendelee kupambana nao. Kwa hiyo tunataka sana, tunahitaji sana serikali itutambue, tufanye kazi.
Nikushukuru sana na kila la heri kwenye kongamano hili.
Asante sana, tuko pamoja.
Mdau mwingine ni niko naye hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naam, mi naitwa Gordon Karurunga. Naam, natoka Mbeya na ni miliki wa Nyikani Online TV maarufu kwa Mwabukusi Advocate.
Kongamano hili la wanahabari wa mitandaoni pengine sasa linataka kutuma ujumbe gani katika jamii?
Ujumbe ni kwamba dunia inabadilika, teknolojia inabadilika na watu wanahitaji kupata vitu vinavyotokea sasa, si kesho au baadaye. Zamani mimi nimekulia kwenye magazeti kwa mwandishi wa habari za uchunguzi katika magazeti mbalimbali hapa nchini. Ilikuwa ni kwamba ukiipata habari leo hata ya tukio, mfano ajali ikitokea, watu kuja kupata taarifa ni kesho. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya dunia na teknolojia kwa sasa, kimsingi hali imehamia katika teknolojia ya habari.
Okay. Tunaona ya kwamba hivi sasa kuna mabadiliko kidogo. Baada ya kasi ya ujio wa mitandao ya kijamii, tukaletewa sheria ikitutaka tusajiliwe, gharama ile ya milioni 1 kupata leseni, kuomba tu leseni ile 100,000. Baadaye mabadiliko yakaja na sasa hivi online gharama zikashushwa za leseni mpaka shilingi 500,000, ada ya maombi 50,000. Pengine ungetamani kuona kitu gani katika eneo hili la hizi ada ambazo zinatolewa kwa wanahabari wa mitandaoni?
Kwanza kabla hata ya ada tulishawashauri. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliwashauri wabunge, baadhi ya wabunge tuliwaambia sheria hizi ni kandamizi, lakini pia hamjawahusisha wadau husika wa masuala ya habari, mjue ni nini ambacho kinaendelea kufanyika. Mwanahabari si mfanya biashara, mwanahabari ni mtoa huduma. Sasa kama unataka hizo ada kwa huduma, ni uoga tu nadhani kwa serikali, ni uoga wa serikali kwa sababu inajua imeshindwa kusimamia maadili katika nchi. Si maadili ya waandishi wa habari tu, ni maadili katika nchi. Na ndio maana hofu yao kubwa ni kwamba kwa sababu jamii imekengeuka katika maadili, hivyo labda waandishi wa habari ama watoa huduma za habari au maudhui ya habari kwamba wataweza kuingiza nchi katika machafuko kwa kutoa habari zile ambazo zinaweza kuleta taharuki ama sana sana kugusa jamii ya watu wakubwa. Mfano upo wazi, kuna mambo kadhaa, baadhi ya waandishi wamepata madhira kwa sababu wamegusa maslahi ya wananchi, ya wakubwa wa nchi. Kuna mambo ambayo labda wananchi wametendewa ndivyo sivyo. Mwanahabari ametoa taarifa hiyo tena katika misingi ya balance kabisa story, lakini utakuta serikali inakuja juu kupitia sheria zao pamoja na kanuni za waziri, jambo ambalo nadhani kuna haja, ipo haja ya watunga sera, watunga sheria, watunga kanuni ku review katika mtazamo wao, kuona sasa ni wakati ambao tuwekeze kwenye maadili. Tukiwekeza kwenye maadili, mambo haya hata masheria magumu magumu haya naamini yaweze kuendelea kuwepo katika nchi yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, maoni hayo ya wanahabari hapa nchini Tanzania ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na mitandao ya kijamii. Sasa nitaendelea kuzungumza na kusikia maoni tofauti tofauti na wanahabari hawa wa mitandao ya kijamii. Sawa, ninaye tena mwanahabari mwingine, ni mwanahabari mkongwe sana, alianzia kwenye mainstream media na sasa amegeukia online media. Tutafahamu anaitwa nani, anatokea wapi, halafu tutazungumza naye. Unaitwa nani?
Naitwa Sita Tuma, ni mwandishi wa habari na mmiliki wa STV Online Media na toka mkoa wa Simiyu. Naam.
Tunaona leo wanahabari wa mitandao ya kijamii tunakutana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza masuala yanayotuhusu, hasa ni kuhakikisha kwamba sasa eneo hili la wanahabari wa mitandaoni linapata nafasi, tunazungumza mambo yetu ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Moja ya manufaa ambayo nimeyaona kwenye eneo hili ni kwamba mitandao ya kijamii imetoa fursa ya ajira kwa wanahabari wengi vijana ambao wanahitimu vyuoni, kwa sababu tunaona kila mwaka vyuo vinazalisha waandishi wa habari, lakini hakuna media za kuwaajiri. Sasa wanageukia huku. Katika engo hiyo una mtazamo gani?
Katika dunia ya leo unapozungumzia maendeleo ya aina yoyote yale, huwezi ukaiacha pembeni vyombo vya habari, na unapozungumzia vyombo vya habari huwezi ukaacha kando social media. Social media imekuwa ni kimbilio la dunia yote. Msomi na asiyekuwa msomi, mtu ambaye anafanya biashara anataka atangaze biashara zake kupitia Online media, lakini ni sehemu sahihi katika swala zima la kujijenga kiajira, lakini pia kuepukana na changamoto ya ombaomba kwa vijana. Social media tunajua kwamba dunia yote sasa hivi iko kwenye digital. Iwe biashara, iwe masuala ya kijamii, iwe masuala ya kiuchumi, yako kwenye digital zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaona wasomi na vijana wote ambao hawapendi uvivu wanakwenda kwenye masuala ya kujiajiri wao wenyewe kupitia kwenye umiliki wa vyombo vya habari vya mtandaoni. Na leo tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano la wamiliki wa vyombo vya habari vya mtandaoni. Na leo tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hili ni kongamano ambalo tunaweza kutafsiri kwamba ni kongamano la pekee katika pembe ya Afrika Mashariki, kwa sababu Tanzania tunaweza kuwa na ni moja ya maeneo ambayo tumefanikiwa kufikia hatua hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakuja kuvijadili, ikiwemo masuala ya uboreshaji wa sera, sheria na vitu vingine vya kimaendeleo ya nchi, kwa sababu tunajua maendeleo bila vyombo vya habari hayawezi kufikiwa mahala popote.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri sasa tunapojiandaa kuingia ukumbini.
Asante.
Haya, mwanahabari huyo kupitia mitandao ya kijamii akiwa na maoni hayo. Sasa hili ni kongamano ambalo kiukweli linakwenda kutarajiwa na wanahabari wengi kusikia nini ambacho kinakwenda kuboreshwa na kiweze kuleta tija zaidi kwa wanahabari. Na kuonesha tu japo kwa ufupi kwa huku nje kile ambacho kinaendelea, maandalizi yakiwa yanaendelea kwa ajili ya kuingia ndani. Haya, baadhi tu ya mabanda hapa nje, mwonekano wake ndio huu. Sawa, kabla ya kuingia ndani. Sawa, kwa hivyo hatua ambayo itafuata sasa ni kuingia ndani na kukuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea kongamano hili la wanahabari wa mitandaoni. Wanafunzi pia ambao wanasoma hapa watashiriki kutoa maoni yao kuhusiana na namna ya kuboresha shughuli mbalimbali za waandishi wa habari wa mitandaoni. Naitwa GB Pazo. Nitaendelea kukuletea updates kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naitwa Jeni Kajoki.
Wewe ni mwanahabari wa siku nyingi, tusikie kuhusiana na matarajio yako tunapoelekea kwenye hili kongamano kubwa kabisa la wanahabari wa mitandaoni hapa Tanzania.
Asante ndugu mwandishi. Kwanza natarajia kwamba kupitia kongamano hili litaleta msisimko hususani kwenye jamii, watu waweze kutambua kwanza JUMIKITA ni nini. Wengi hawajui JUMIKITA ni nini, labda tu kwa ufupi nielezee kwamba JUMIKITA ni umoja wa wanahabari wa mitandaoni nchini Tanzania. Umoja huo wa wanahabari umeleta motisha kubwa, yani ndio unaotufanya sasa Watanzania tuwe busy sana kwenye mitandao kuweza kujua nini kinaendelea, nini kimetokea, na umerahisisha sana upatikanaji wa habari nchini.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuahidi, nitaendelea kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na kongamano hili ambalo tunakwenda kulianza muda si mrefu, na tayari wanachama ndio wanaingia ukumbini. Tuelekee ukumbini.
Pamoja daima.